Kwa kwanza kipekee, mimi naitwa Philbert Manise. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimekuja mara nyingi hapa, nimekuwa nahudhuria mara kwa mara, lakini namshukuru Mungu, wiki iliyopita Mungu alinitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa naomba kazi kwa muda mrefu, lakini Mungu alinionekania. Na sasa hivi wiki iliyopita nilipewa mkataba na nimesha saini, kwa nasubiri tu kwenda kazini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pigie Yesu makofi mazuri. Hayo makofi yatakupotezea muujiza wako. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Pete la Yesu makofi mazuri sana. Hebu tuambie nini ambacho Yesu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Bwana Yesu asifiwe.
Hebu rudia tena.
Kwa majina naitwa Tumaini Luka. Namshukuru Mungu kwa kweli, kuna mtoto wa kakaangu ambao nilikuwa naye kwangu, nimekaa naye kwangu sana. Nikaja nikamtafutia kazi akaenda Zanzibar. Lakini kitendo ule mtoto alipofanikiwa tukatengana. Nikakaa nikakaa nikawa najua hivi fulani hajaji kwako, nasema tu ndio anakuja, lakini hatuna hata mawasiliano. Lakini kweli Mungu alivyo ajabu, siku Alhamisi nilikuwa nimekaa pale, tukawa tumesifu tumemaliza, na shangaa nakuta kama miskoli 6 kwenye simu. Nikatoka nje, kukuta niende ananipigia, akaniambia shangazi, shikamoo. Nikamwambia marahaba, jambo. Nikamuuliza we ni nani? Mimi fulani. Akaniambia Poli yuko tayari, kuna kazi nimekutafutia huku Zanzibar. Nikamwambia kwa nini kwa usinitafutaje? Akaniambia nimekuambia hivi Jumamosi nataka Poli aje. Nikamwambia haya. Kwa kweli yani namshukuru Mungu, maana sasa hivi ndo mtoto wangu yuko kwenye mipango ya kwenda kule Zanzibar. Kwa namshukuru Mungu sana.
Pigie Yesu makofi kwa kuwafungulia milango. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Pete la Yesu makofi mazuri. Nakwambia itatoka kwenye kifungo familia yako. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea na unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jessica. Na mtoto wangu alikuwa ametokewa na vipele hapa kwenye mkono.
Ndio.
Lakini nilipokuja kwa nabii nikachukua vifaa vya kiroho nikamwogeshea mtoto. Sasa katika kumwogeshea mtoto, mtoto akawa ananiambia mama, vipele vinawasha. Ile kumkamua wakatoka wale wadudu wa chooni mafinyofinyo waliokufa. Hapo hapo mkono wa mtoto umekauka mpaka sasa hivi mkono wa mtoto ni mzima kabisa, anacheza.
Sifa na utukufu ni kwa nani? Pete la Yesu makofi mazuri sana. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe na ukombozi. Mbele yenu niko hapa kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyotenda kwenye familia yetu. Mimi na kaka yangu wa kwanza ambaye kwetu sisi, mimi ndo wa mwisho kwetu. Yaani mimi na kaka yangu wa kwanza tulikuwa ni kama paka na panya. Nikimkuta nyumbani sitaingia. Na yeye akinikuta hatakuja. Yaani ni watu wa kuondoka, sema yeye anakaa Moshi. Nilimuomba Mungu katika maombi ya familia, mimi na kaka yangu tuelewane. Namshukuru Mungu, Jumamosi ile nilipotoka hapa nikafika nyumbani akanikakuta miskoli zake 5 amenipigia. Kwanza nikasema hii ni miujiza. Sijamsevu kwanza.
Hujasema?
Sijamsevu na maisha tu na 39 najuaga hivi. Nikakuta miskoli 5 nikasema hizi ni kaka kweli? Miujiza hii. Nikamtumia SMS na dakika nikamwambia nipigie. Akanipigia. Akaniambia mdogo wako mzima, nikamwambia mimi mzima. Sasa hivi uko wapi? Nikamwambia nipo nimetoka kwenye maombi. Akaniambia kwenye maombi, nikamwambia yeye kwenye maombi hataki kusikia, lakini nilipomwambia vile akaitikia tena mara mbili kwenye maombi, nikamwambia yeye. Akaniambia umepata ushaajiriwa? Nikamwambia yeye nishaajiriwa, kwani ulijui hilo? Akaniambia pacha mwenzio yuko wapi? Nikamwambia yupo, unamtaka? Akaniambia mpe simu niongee naye, nataka aje huku, nishamtafutia kazi na yeye aajiriwe. Yaani alikuwa hajawahi kutusikia mimi na pacha yangu, hataki kutusikia wala kutuona. Lakini sasa hivi ameajiriwa na anaishi kwake na ananipigia simu kila siku, ananiuliza shida, kuna shida, namtumia hela kila Anampigia mama simu kila siku, na sasa hivi amesema anataka kuja kujenga nyumbani. Jambo la kumshukuru Mungu. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Na pia anapokuambia andika majina ya familia, anaelewa kuna nini kwenye familia hiyo. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe na ukombozi. Kiukweli napenda kumshukuru Mungu kwa madhabahu hii, maana ni mengi amenitendea. Nikumbuka mwaka jana mtumishi alisema tuandike, kila mtu andike mtaji ambao anataka ili aweze kufanya kitu anachokitaka. Mimi niandika kile ambacho nakihitaji na mtaji. Mungu amenitendea, nimepata mtaji na nimefanya kile ambacho nilikuwa nakitaka. Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu.
Pigie Yesu makofi mazuri. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Jina naitwa Rose. Kwa kweli namshukuru Mungu tangia Alhamisi nilipokuja maombi, nilikuwa natapika sana na ujauzito wa miezi 3. Lakini ukiwa unaniangalia tumbo, ulikuwa unaniona kama na ujauzito wa miezi 5. Lakini namshukuru Mungu, nikila chakula hata nilikuwa naona kitu kinakaa tumboni, natema muda wote, natapika muda wote. Kwa leo kwa kweli namshukuru Mungu, sitapiki, nakula chakula na shiba. Na nilikuwa siwezi kufanya kazi yoyote, sasa hivi kazi yangu ilikuwa ni kulala tu. Na pia namshukuru Mungu, mwanangu Simon, naomba usogee mbele. Huyu mtoto yuko darasa la 5. Huyu mtoto kila siku akitoka shule saa 10 anaenda huko kwenye PS, anacheza PS mpaka saa 3 usiku. Nikawa naomba hadi nachoka, lakini sikuchoka kuomba. Basi nikamshauri bila kumpiga, hakunisikia. Nikawa nampiga, lakini naona kama nilikuwa nafanya tu ujinga. Nikawa namuomba tu Mwenyezi Mungu lililo lililompitia huyu mtoto kwa jina la Yesu litoke. Na Alhamisi tulikuja naye maombi. Tangia Alhamisi nilipokuja naye maombi, sasa hivi mtoto mzuri ananisikia hata nikimsemesha. Lakini nilikuwa yani nikimsemesha hasikii. Namsemesha sasa hivi Simoni, usiondoke hapa nyumbani. Unasema tu sasa hivi ukishaingia ndani kutoka umuone. Akirudi ni saa 3 usiku.
Baada ya maombi,
Baada ya maombi namshukuru Mungu sasa hivi ananisikia, haendi mahali popote.
Pigie Yesu makofi tena mazuri. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Yesu.
Pe tena Yesu makofi ya juu. Pigie Yesu makofi ya juu tena zaidi. Haya.
Na mwingine Josefu. Josefu, sogea mbele.
Hata usipopiga makofi.
Huyu mtoto Josefu, kabla sijaja hata kwenye haya madhabahu, nilikuwa naenda kwenye maombi kwenye makanisa tofauti tofauti. Huyu mtoto akawa nimempeleka hospitali akaonekana na ugonjwa wa moyo na kisukari. Akaandikiwa dawa za kisukari na dawa za gonjwa la moyo. Lakini nikasema kwa jina la Mwenyezi Mungu sitampa mtoto wangu hayo madawa. Nikawa naomba. Huyu mtoto akiwa anaenda shuleni asubuhi, alikuwa akifika njiani wenzake wanamwacha. Anakaa njiani anasema kuna kitu kinambana hapa kwenye pigo la moyo. Anakaa mpaka kile kitu kikipotea ndo anaamka anaenda shuleni. Mwalimu wake akanipigia simu akaniambia naomba uje. Nikaenda. Nilipofika ananiambia huyu mtoto ana shida gani? Nikamweleza. Akaniambia simama na maombi sana. Basi ndio sasa siku ya Alhamisi kuna bibi yangu alinileta hapa. Wakati nimekuja naye Alhamisi nikawa namuuliza, hapo mahali palipokuwa panauma unapasikia tena? Akaniambia hapana. Hapana.
Yuko vizuri baada ya maombi ya Alhamisi. Hebu mpigie Yesu makofi tena.
Namshukuru Mungu sana kwa aliyonitendea.
Niliwaambia ninaweka mkono kwa wanafamilia na mtamuona Mungu wangu. Nimeonekana hapa na wengine walitumia ujumbe kwenye biashara zao. Hebu mpe tena Yesu makofi mazuri. Sifa na utukufu ni kwa nani mama?
Bwana Yesu.
Mpe tena Yesu makofi mazuri. Haya.